Sachangwan, an area that came to light when plight met peril. The economic strain here drove many to seek an easy way for that extra coin, and that venture cost over 100 people their lives. And now, slightly 3 months on, the embers of that scorching disaster still burn beneath the surface. The social economic realities and hardships in Molo are not in any way different from those people are experiencing in other areas in the country. However, this underemphasized detail was the main factor that triggered the fatal rush to the fallen fuel tanker.
We've had a terrible disaster this evening at about 6. This tanker is taking petroleum products outside, and it rolled here. And as a result, we had a spillover of petroleum in the entire road.
I'm really lost for words because what we have witnessed here is like a scene from hell.
And this is because Kenyans are obsessed with free things. You don't rush to your death. You don't rush to your death just because you are looking for 10 liters of fuel.
Caution was thrown to the wind that dark night as the country witnessed an explosion that took the lives of more than 120 men, women and children. But what hit Kenyans was that it exposed poverty, the great lack within a community assumed to live amid plenty, but was quiet in hunger. Nganga Kariuki is better known as Nganga Fujo around his neighborhood. He sustained his burns while searching for his sons at the site of that disaster.
Hiyo siku moto ya Sachangwan ilivuka, mimi nilikuwa natoka nyumbani. Kutoka nyumbani kwangu nikaenda kuangalia watoto. Watoto wangu sababu ni wadogo. Sasa nikaenda kuangalia watoto, sasa nikakutana na moja. Kukutana na moja nikamwambia wewe kwenda nyumbani. Wewe kuchota mafuta, ni kuchota na kwenda kuuza. Wanapata pesa. Basi biashara ilikuwako. Ilikuwako biashara mzuri. Sasa mimi kusikia wako huko, basi nilikwenda kuangalia hawa.
His financial strain was the main reason his young sons explored the easy option that they hoped would provide relief for the family, even if it were just for a moment.
My name is Samson Kimani.
How old are you?
10 years old. Zile tulichota mafuta, moto ikatoka. Watu wakachomeka na baba akachomeka. Nikakuta baba kama amewaka, nikampoesha. Sasa tukaenda na yeye nyumbani.
Nilimpata, yeye ndio alikuwa ananiambia baba, baba kimbia baba hutakufa kweli. Baba hutakufa.
The information they got could not have been more misleading. They were told the tanker contained curdled milk. The young boys went ready to secure their portion of the delicacy.
Hakukuwa na nini, hakukuwa na pesa ya unga. Sasa tulikuwa tunatafuta sasa pesa. Pale tunaweza pata pesa tununue unga. Tunaenda kuchota mafuta. Hatukuwa tumeambiwa ni mafuta, tulikuwa tumeambiwa ni maziwa. Sasa kuenda, tukaenda tukaona ni mafuta. Sasa tulikuwa tunachota mafuta tukiuza.
But after they discovered it was petrol, the possibility of money was an even better, though riskier option.
Jerrycan moja unauziwa 2,000.
Nganga Fujo cannot say exactly where his sons were, considering they live some distance away from their parents, in a mud hut due to lack of space in their parents' rusty makeshift house.
Vile wanaishi hapa wanaishi peke yao. Sababu ya matabu, nyumba ilichomwa. Sasa wanataka shule, sasa tungefanya nini?
And with only short visits during the weekend, the boys are left to fend for themselves.
Mahitaji yao kila siku sasa ni kununua hawa sukari. Na wanakata hii terere hii sasa ndio wanakula.
Having received only 2 maize portions from the chief in several weeks, Nganga Kariuki admits the biting hunger was a motivating factor and one that would inspire repeated courage even in the event another tanker was to fall in the future.
Miezi mitatu siku mbili. Sasa kutoka siku hiyo hakuna. Tunakaa namna hiyo. Tunafuatilia, tunaambiwa ingine ilikuja ikaambiwa ni ya wale ni ya wale nini ya wale kamiti magunia manne. Sasa nikashindwa, sisi hatuna tumbo. Ile kitu wanafanya waende na ile kitu walifanya tena waende, si ndio taabu iko? Si lazima waende sasa waende tena huko.
After the tragedy, a prayer meeting was organized by the government at a cost of 5 million shillings. A pledge was made that each family affected by the Nakumatt and Sachangwan fire would get 50,000 shillings.
Remember the Nakumatt tragedy and the Sachangwan tragedy, they were almost at the same phase. So the money which was collected by the government would serve for both. And in Sachangwan, we can say people have been compensated very well.
But not all have received that needed package. For Ng'ang'a Fujo and other survivors like him, the wait is endless.
Wengine nasikia wanalipwa, lakini sisi tunaenda kufungua account, tunaambiwa fungua account, mpaka nikauliza, na hii account bila pesa ni account ya nini? Eh? Si account, usifungue account basi nipatiwe pesa, ama ni kufungua tu kukaa namna hii.
Tangu niende nini hospitali, nilienda tarehe 6 mwezi wa pili na nilitoka tarehe 9 mwezi wa 4. Nilisikia, yani hiyo ni kusikia nasikia kwa sababu sijui kama mtu amekaa chini ya siku 14 hawezi lipwa.
Until then, many in this district, fertile at every corner, will remain as a people hunger struck between the planting and the harvest season. But no doubt, one eye will remain on the farms and the other on the highway for that possible find. And once again, irrespective of the risk. Beryl Oro for Eyewitness News.